Beata Kafuru, mkazi wa mtaa wa NHC Tunduru mkoani Ruvuma, mwenye umri wa miaka 26, amefariki kwa kinachodaiwa kupigwa risasi tatu kichwani na mchumba wake James Paul mwenye umri wa miaka 27, mlinzi wa TAKUKURU, na kufariki hapo hapo ndani ya nyumba wanayoishi. Chanzo kinadaiwa kuwa ni wivu wa kimapenzi. Marehemu alikuwa muuguzi hospitali ya wilaya ya Tunduru na ameacha mtoto mchanga wa miezi 11 aitwaye Aviera. Mtuhumiwa amesema wameishi pamoja kwa miaka 4 hadi wakazaa na walipanga kuoana. Beata akaenda kujiendeleza kimasomo Peramiho, aliporudi akabadilika na kudai hamtaki. Kwa hiyo chanzo ni wivu wa kimapenzi na kulipizana kisasi, kwa sababu James anadai marehemu alikuwa anamtamkia waziwazi kwamba hamtaki, wakati alikuwa anampenda sana na hakuwa tayari kushare na mwingine, ila binti ikasema amempata mwingine, anataka waachane. Kabla ya tukio, mtuhumiwa alikuwa Lindoni ofisi za TAKUKURU na aliondoka Lindoni kwenda kutimiza adhima yake. James alipoua akataka kujiua, lakini kumbe risasi zilikuwa zimedondoka. Ausgel akamuwahi kwa kupiga kelele, askari waliokuwa doria wakafika. Katika eneo la tukio tumekuta bastola aina ya Browning mali ya TAKUKURU, risasi 4 ambazo hazikutumika na maganda matatu ya risasi. James tunamshikilia na tutamfikisha mahakamani. Mwili wa marehemu umehifadhiwa katika chumba cha maiti hospitali ya wilaya ya Tunduru, amesema RPC mkoa wa Ruvuma. Hii ni Uhondo Update, mimi naitwa Fadhili Komba.